Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Naeleza kuhusu msiba, ndio tumeumia sisi majirani. Huyu baba alikuwa anaumwa, anahangaika, hana ndugu, hana ndugu zake tunawajua, tunawapigia simu, wanasema hawaji kumchukua mpaka afe ndio atakuja kumchukua. Tunampa wenyewe chakula, maziwa tunampa wenyewe. Leo hiyo anataka waje kumchukua mpeleke wapi? Watu wachie tumzike wenyewe.
Yaani wanataka kumchukua kwa sababu gani?
Wanataka kumchukua akamzike kwa sababu kesha kufa. Wakati yuko mzima tunawaambia wanakataa kuja kumchukua. Wanasema hatumjui sisi. Kwa sasa hivi amepiga simu amekuja anataka waje kumchukua, sisi tulikuwa tunamhudumia. Tumewapa taarifa tu hawataki. Kwa hiyo ndugu yenu maiti yetu tunazika hapa hapa. Hawachukui maiti. Sasa hivi kafa ndo wanamtaka, hatutaki. Wakati yuko mzima mbona hajaja kumchukua? Alipokuwa mzima hajaja kumchukua alimkataa. Leo hii kafa ndo wanamtaka kwa sababu gani? Watu waachie maiti yetu tunazika wenyewe. Watu waachie.
Inabidi wawaachie maiti yenu mzike.
Tuachie tuzike wenye majirani.
Kwa maana walishamkataa kabisa. Waliwahi kuwapigia simu. Tupate kusikia kutoka kwa ndugu yangu. Kidogo zungumza, kidogo zungumza. Nini hasa kinaendelea?
Hili tatizo kwa sababu umeona hapo huo kila siku mimi naamka, mimi sikai mtaa huu juu, mimi nafanya kazi tu mtaa huu. Natoka juu nakuja chini. Daily asubuhi mimi namkuta, umeona pakti yangu ya mwisho ya maziwa ile kule ile. Umeona pakti yangu ya mwisho ya maziwa? Hiyo ndio pakti yangu ya mwisho ya maziwa mimi namletea daily asubuhi. Hasa kama ndugu si angekuja hata kuzingatia hivi vitu vidogo vidogo. Sasa hivi anazikwa, anaenda kuzikwa wapi?
Na alikuwa anaishi wapi marehemu?
Kama unavyoona hana makazi yoyote hapo unapovaona hapo. Sehemu nyingine nadhani ulikuja mara ya kwanza ulipaona. Ndio hayo mazingira anayoishi. Wao ndugu walikuwa hapo.
Kwa maana alikuwa analala nje.
Ndio maana yake.
Na nyinyi mlikuwa mkimhudumia kwenye kila kitu.
Yaani baadhi ya vitu kwa sababu matumizi yake ni makubwa. Ni makubwa matumizi yake kusema ukweli. Yaani matumizi yake ni makubwa.
Alikuwa anakula na nini na nini na nini na nini?
Huyo chakula chake kikubwa anachokiweza yeye maziwa peke yake.
Ndio alichokuwa anatumia.
Yaani hata mkate ukisema umwekee hawezi kula, ni anakula maziwa.
Na labda mlipokuwa mnaongea naye hasa alikuwa anasema nini hasa kinamsumbua?
Yaani ndio ukimwangalia unajua kabisa huko haraka haraka anavyosumbuliwa navyo ni mapafu, yaani ni viungo vya ndani. Ni viungo vya ndani. Lakini sasa kwa sisi uwezo wetu hatuna uwezo wa kusema kweli tutachanga hela tumtibie, tulikuwa hatuwezi. Kwa sisi tulikuwa tunajitahidi tupate hela ndogo ndogo, abadilishe nguo, aoge, nini ale na vitu kama hivyo vya kibinadamu. Leo hii hapa mtu kalala, anakuja mtu anakwambia ndugu yake Sio kweli.
anataka kwenda kumzika. Sio kweli. Kwa maana hiyo nyinyi kama nyinyi mmejikusanya tayari, mko tayari kumzika ndugu yenu.
Huyo hata wanne tu tunamzika yule.
Kwa sababu Ni Muislamu.
Mchaishi wetu. Muislamu, yani mchaishi wetu. Wanne tu yule tunamzika. Hatusumbui yani.
Jumbe yupo, shenani yupo.
Wanne tu tunamzika, hela yetu ya sanda yenyewe tunayo na kila kitu chake. Yaani kila kitu chake kinachohusu mazishi yake sisi tunayo, sio lazima wali. Sio lazima wali, msiba sio lazima wali, sio sherehe. Kwa hiyo yule tunamzika.
Sawa. Natamani tupate kidogo kidogo, tumeambiwa wewe ndio ulikuwa ukimhudumia sana kwenye swala la chakula. Kidogo zungumza.
Nilikuwa store, kila mtu alikuwa anatoa mchango kwa wakati wake.
Na wewe ulikuwa unatoa mchango wako.
Mimi? Hata sijui nielezee vipi.
Kidogo tu. Nini kinachokuumiza sana mpaka unafikia hatua unaongea?
Kinanikera kwamba mtu ameishi ameumwa kwa shida mpaka anakaribia kufa, kafa kwa mateso. Leo ndugu zake wako wapi? Na tulishawapigia simu ndugu zake wakasema jamani, akifa ndo mtupigie mtupe taarifa. Sasa taarifa tushawapa. Leo wasing'ang'anie mwili. Sisi watu wachie mwili wetu tukamzike, wao wachukue nani matanga yao, sijui lambilambi, wakatafuta lambilambi huko, si watu wachie tu yule mtu tukamzike, si wenyewe basi. Wanataka kuondoka na ule mwili.
Yaani wanataka kuondoka nao. Si walisema akifa mwape taarifa?
Tushawapa taarifa.
Kwa maana mwili wenu mnataka ubaki hapa.
Sisi mwili wetu ubaki tu.
Okay.
Tutazika si wenyewe tena leo leo. Tena wanavokaa pale bado wanazidi pia kumuumiza. Wangetupa tu nani tu, sisi tuende tukamstiri sasa hivi atazikwa.
Inabidi mfanye mshughulikie sasa ili apate kwenda kuzikwa mapema.
Si ndio hapo ndo tunalani? Ndio tunasubiri sasa.
Okay.
Hatuwezi kumnani tu hivi, labda inatakiwa tupate kibali kutoka serikalini. Inatakiwa tupate kibali
Na kuna mtu labda tayari ameshatoka ameenda serikalini kufuatilia kibali kwa ajili ya kumzika na nini? Kwa ajili ya kumstiri.
Tumeona tu ndugu zake ndio ameenda serikali za mitaa.
Sasa tujui sasa.
Na nyinyi ambao mnataka kuzika sasa?
Tulikuwa tunatafuta nani kutoka kwa wajumbe. Si wenyewe tulikuwa tunasubiri taarifa kutoka kwa wajumbe. Lakini tukipata taarifa mrejesho tunaenda hata saa 2 tunamzika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ila kikubwa sisi tunachotaka watu waachie ule mwili. Wao waondoke na matanga yao, msiba wao, enda katafute huko lambi lambi. Sisi watu waachie tu yule mtu tumzike hapa Kawe. Kwa sababu alisema atakufa hapa Kawe, azikwe hapa Kawe.
Sawa sawa.
Basi.
Hamna haja.
Sasa hivi tutatembeza daftari, tutatafutia ubao nini sanda pia tutamvalisha, atazikwa. Tena atazikwa vizuri tu kuliko wanataka kumtupa, kwa sababu alikuwa hawamtaki, wanaenda kumtupa hata shehe, wanaweza kumzika hata bila shehe kwa sababu wameshamtupa, hawamtaki.
Walikuwa hawamtaki kabisa.
Hawamtaki hata kidogo. Si umemwona mwenyewe hali yake?
Kwa maana Hawakuwahi kumuhudumia.
Si nilimuita kuja kumwangalia, alimuona hali yake.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa hawamtaki, mvua ziko zinamnyeshea, mtu atoke huko tu amfanyie msamaria wema muinue, sio mtu wa kutembea, alikuwa hata kutembea hawezi. Mtu msamaria wema atokee ziko ambadilishe nguo. Ndugu wako wapi leo? Mtu anakufa anataka ndugu yake eti anatokea wapi ndugu? Na ndio maana wananchi tuna hasira. Sisi hatutaki kugombana nao, tunachotaka sisi watu waachie tu ule mwili tukamzike.
Sawa sawa.
Wao issue zao za msiba waende wakafanyie kwao na maisha yao, sio tuachie tu ule mwili tukamzike. Tena wakituruhusu sasa hivi anazikwa muda sio mrefu. Kwa sababu anata gharama nyingi. Waislamu sisi tunaga gharama nyingi.
Sawa sawa.
Hamna sijui nini hapa.